Isafirishwe, lakini pia tuwe na mtambo wa kuzalisha umeme hapa hapa nchini ili tupate umeme unaotokana na madini haya ya urani ambayo pia kidunia inakubalika kama ni nishati safi ambayo itatumika ndani ya nchi. Ndugu wana mkoa huu wa Ruvuma kuwa kitovu, lakini pia ukanda mzima wa kusini, Ruvuma, Mtwara na Lindi kuwa ukanda wa biashara, wote kuwa ukanda wa biashara. Na kwa maana hiyo, kwa mkoa huu wa Ruvuma tumekamilisha upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Songea. Nimetua juzi, nimeona runway haipungui kilomita 3, runway inayoruhusu ndege kubwa ziweze kutua hapa Songea. Lakini runway ile au barabara ile ya ndege imeongeza idadi ya miruko ya ndege kutoka miruko 276 hadi 463 kwa mwaka, na idadi ya abiria kutoka abiria 3971 hadi abiria 20,667 kwa mwaka. Na ninaposema abiria hawa, mimi na ujumbe wangu tukitua hawatuhesabu kama abiria. Sasa mimi nitue, Nchimbi atue, waziri mkuu atue, nani atue, watu wengi sana wanatumia kiwanja hichi cha ndege. Aidha, awamu ya pili ya marekebisho ya kiwanja kile ni kujenga jengo la abiria. Jana nimeona imefikia 70% na hili jengo takwenda kuvutia zaidi wasafiri wa anga. Kwa hiyo kwa upande wa anga tunakaribia kumaliza ukarabati wa kiwanja kile. Lakini jana pia nilifika Mbamba Bay ambapo ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay umeshafikia 35%. Sasa hapa ni upande wa usafiri wa maji. Tumefanya usafiri wa anga, tunaingia usafiri wa maji. Bandari ile ya Mbamba Bay imeshafikia 35%. Vile vile tumekamilisha ujenzi wa bandari ya Ndumbi ambayo tumeshaboresha na inashamirisha biashara kati ya Tanzania na Malawi kupitia Nkhata Bay na kuongoza fursa au kuongeza fursa kwenye Ziwa Nyasa. Vile vile mwaka jana nilizindua barabara ya Mbinga Mbamba Bay inayounganisha bandari ya Mtwara na hii bandari ya Mbamba Bay. Kwa hiyo tunafungua corridors ili biashara ziweze kuja kwa anga, kwa barabara, kwa maji. Tunafungua ili Ruvuma iwe kitovu kikubwa cha biashara. Sasa ndugu zangu, mkitupa ridhaa na tunapoendelea mbele, tunakwenda kukamilisha barabara ya Kidatu Ifakara Malinyi hadi Lumecha inayounganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Morogoro. Mradi mwingine tunaofikiria kwa ukanda huu ni mradi wa reli ya viwango vya kisasa ambayo itaunganisha Mtwara hadi Mbamba Bay. Kwa tukifanikiwa vyema, reli hii ya kilomita 1000 tunakwenda kuijenga ili kuunganisha Mtwara na mkoa wa Ruvuma, lakini pia kurahisisha usafiri wa yale madini yetu yatakayochimbwa kule Mchuchuma na Liganga. Kama nilivyosema, ndugu zangu, tunafungua mkoa huu, tunafungua korido ya kusini kwa njia zote, anga, maji, barabara na reli, ili kuufanya ukanda huu uwe ukanda wa kibiashara. Ndugu wananchi na wanaruvuma, ninafahamu katika manispaa ya Songea pamoja na kujenga kilomita 10 za lami kupitia mradi wa TACTIC, bado kunaonekana msongamano wa magari hapa mjini. Hivyo basi lile ombi la mgombea ubunge ndugu yangu Ndumbaro la kujenga bypass ili kupunguza msongamano linakwenda kufanyiwa kazi.
Bypass hii tunakwenda kuijenga. Natambua pia bado kuna kiu ya barabara na madaraja. Sasa kipaumbele chetu tutakapoendelea ni kumaliza au kukamilisha miradi tuliyoianza kwanza, halafu ndio tutashika ile mengine ambayo tumeionyesha kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini kuna mtu, amen, kuna mtu alininong'oneza na nadhani jana niliona wakati natoka Nyasa kuja huku kwamba kuna maeneo mawasiliano ya simu sio mazuri. Kwa hiyo hilo nalo tunakwenda kulifanyia kazi kuhakikisha mawasiliano ya simu nayo yawe mazuri, kwa sababu ukanda wa biashara lazima uwe na urahisi wa mawasiliano. Hilo nalo tunakwenda kulikamilisha. Ruvuma oye! CCM oye! Nani kama CCM? Ndugu zangu, nimekuwa nikiwasikiliza ndugu zangu wengine wanaozunguka kama mie kusema sera zao, lakini kila nikisikiliza ni yale yale yaliyomo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tukiandika, tunajua tutatekeleza kwa njia gani, fedha itatoka wapi, vipi tutakamilisha yale tuliyoyaandika. Sasa hilo ndio swala kubwa. Swala sio tu kusema tutafanya, lakini vipi mtafanya. Hilo ndio swala kubwa. Sasa Chama cha Mapinduzi tunasimama kwa kujiamini na ujasiri mkubwa kuomba kura. Mtuchague tuendelee kuongoza serikali hii kwa sababu tumefanya na mmeona, na tunaamini tutaweza kufanya na mtaona. Kazi na utu. Aya, sasa niwaombe mtupe. Aya, sasa niwaombe mtupe kazi ili nasi tufanye kazi, tuwaoneshe utu, lakini pia tulinde na kustawisha utu wa Watanzania. Sasa mniruhusu nitoe ilani za uchaguzi ambazo zina mambo yote ambayo yatafanyika kwa taifa zima, lakini kuna vitabu vidogo ambavyo vinasema yatakayofanyika ndani ya mkoa huu peke yake. Sasa nitagawa ilani hizo kwa wabunge kwa sababu madiwani tayari wanazo za kwao, na nikimaliza kugawa tutakuja kuomba kura kwa pamoja.